Ndugu yangu, tumepiga stop bwana, zimetosha.
Naam.
Mimi ngoja niende
Ah, usiende, na habari mpya nikupasha. Hivi unaishi wapi saizi? Uko Itua, uko Ilemi?
We, ina maana wewe ni rafiki yangu, hukujui kweli?
Nijibu. Si wakati ulikuwa unasema pale kwenu maji yanasumbua, ukasema unataka kuhamie walau hata Ilemi, ukajaribu huko Itua kule
Niko Teku, lakini mwendo ni ule ule.
na kwenyewe yanakatakata. Sasa nikwambie mama, njoo kwetu Isyesye. Maji hayakati, umeme haukati, haukati.
He, muongo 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 muongo, Isyesye nako ya ipi?
Aya, sikia niwaambie, kwetu sisi Isyesye umeme haukati, maji hayakati, ndiko anakotokea mbunge.
Ehe, ehe, ehe,
Kwanza mbunge tunamjua, spika, spika wa bunge la Tanzania.
muongo we, muongo we.
Mimi namfahamu, si yule spika wa bunge, mbunge wa mabunge sijui duniani.
Sasa sio tu spika, sio tu spika wa bunge la kwetu hapa, ni spika wa mabunge yote, yani ni rais wa wabunge wote duniani.
Punguza sauti, punguza. Sasa
Amia kwetu Isyesye mama, barabara zinafanya hivi, barabara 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 zinamelemeta hivi,
wewe hata si sasa unatushambulia, si tumekwambia hatuna mbunge. We
zinawaka.
Yaani hata kama una mgonjwa anafika haraka.
barabara unamaanisha hizi zilizo zenye mashimo hizi hapo?
We uoni mama, uoni barabara zetu sisi ziko vizuri, maji hayakati, hakuna shida hata moja.
Hata maji nashangaa, nasema Isyesye maji yapo.
Alafu anaunguruma bungeni, mwanamke anaunguruma njoo kwetu. Alafu sasa anaishi Isyesye kwetu huku, amejenga Isyesye kule, Isyesye huku huku. Kwa hiyo barabara ninayopita mimi ndio, yaani mimi barabara ninayopita nikiwa natoka Ilomba na kuja Isyesye, yaani nikiwa hapa Isyesye hapa, spika akitoka kule anakotoka kunguruma anapita kwenye barabara yenyewe naishi mimi, napita mimi.
Kwa hiyo anapita naye barabara ile. Yaani sasa ngoja nikuulize.
Wewe unielewi.
Yaani unachojisifia ni kwamba yani unakaa kwenye kamtaa ambako spika wa mabunge.
Yaani mimi nakaa hivi.
Tulia sasa na mimi niseme, mbona unasema nimekuacha?
Sasa nakusimulia, nakusimulia.
Ndugu, ndakuacha.
Mimi usiniache.
Kwa hiyo tulia.
Ulikuwa
Yaani kwa hiyo wewe shangwe yako ni nini? Ni kwamba unakaa tu karibu na mbunge, yani spika wa mabunge yote duniani,
yes, of course.
lakini unajisifia kuwa yani furaha yako ni kwamba mnapita barabara moja, ile barabara ile yenye mashimo mashimo, sio makolongo, sio mashimo, ile barabara yenye makolongo.
Ndio. We mashimo mimi siyaoni. We mama, omba macho uone vizuri.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba subiri,
Hakuna ajali inatokea. Bajaji zinateleza vizuri, mwendo mdundo, hakuna shida yoyote, barabara zinameremeta.
we mtoto, unafiki utakuua. Sijuzi mwanafunzi ametoka kugongwa pale bajaji ilipokuwa inakwepa shimo ikaenda kugongana na gari fulani la shule fulani pale.
Mimi hizo habari sifuatiliagi. Kwanza sina muda nazo. Yaani
Lakini kubali kuna mashimo, hakuna mashimo.
tudogo dogo, tudogo.
Yale makolongo haya hapa, haya makolongo.
Wewe barabara Isyesye, Isyesye, barabara ya Itua ikasome. Ilemi kule Isanga hakuna barabara, barabara iko Isyesye anakotokea mbunge wa mabunge yote duniani.
Jamani, unafiki utawaua. Acha unafiki. Unajua natamani kuzabe vibao.
Hata ukilizama mimi nakwambia Isyesye, Isyesye.
Unafiki utawaua we, acha uongo. Unasikia? Sikia, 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 sikia.
Ai, ai, ndio, ndio.
Sikia, niangalie, niangalie. Yaani natamani kuzabe kibao fulani hivi amazing.
Usinizabe, usinizabe, usinizabe. Ulikuwa unasema?
Amazing kibao yani.
Ulikuwa unasema?
Sikia. Unapoona shida we sema, usianze tu kusifia, sijui unatafuta yani ili uonekane ili akupatie nini sasa kwa mfano. Haya, sema ukweli. Yaani ukiongea uongo tu mimi hapa nakupa kibao. Jibu ni ndio au hapana. Ile barabara na makolongo, mashimo na makolongo haina.
Yapo hapo.
Yapo. Sasa kwa nini naongea uongo?
Yaani na
Isyesye kuna maji huko yanatoka kila siku.
Isyesye yana saa 10, saa 8 usiku.
Na ongea. Sasa kwa nini mnasifia tu vya uongo?
Sasa mimi nakuwa na
Acha uongo wewe, acha kujipendekeza. We mtu kwenye kosa, yaani wewe sema tu nakaa kwa mbunge, mbunge anatumia, yaani wewe sema tu ulichotaka kusema kwamba barabara hii yenye mashimo mashimo na mbunge wetu anapita hapa. Ndio useme hivyo, sio unasema barabara nzuri, sina macho ya kiroho. Ile barabara inahitaji macho ya kiroho ile. Yale mashimo yanahitaji macho ya kiroho au miwani, kwamba darubini, kwamba sijui ni zoom ndio paonekane. Makamasi hamna hapo, hayatoki. Acha na nini kelele. Yanahitaji darubini pale. Yale mashimo. Maji, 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 maji. Wasi unakujaga kwetu wewe, nyumbani kwetu. Kwa sababu mimi huku ndio na mama yangu. Wewe unakuja kwa mama yangu kila siku kuomba maji ambayo amechimba kisima cha nini? Cha nini kile cha mashine. Wewe unakujaga kuchota maji kila siku kwetu wewe, tunakupa maji.
sasa unachanganya dini na siasa. Unachanganya.
Wewe alianzisha hizi story ni nani?
Unachanganya.
Mimi si nilikuwa nakuaga naondoka.
Unachanganya. Ah, mi sasa nikawa nakwambia Isyesye, uhamie Isyesye.
Mambo ya dini nikusifia.
Siasa ni kukosoa.
Mimi sichanganyi dini na siasa, siwezi.
Nakuuliza.
Siasa yani siasa ni wanasiasa kugombea, kusema Chadema na CCM na kafu ndo siasa.
Nilikuwa naongea na Zumbukuku, Mungu nisamee, sauti yangu yote inaisha. Kwa hiyo siasa ni nini hapa?
Siasa. Yaani siasa ni kusema Chadema oye! Au kuwa unajifanya yani wewe unakosoa badala ya kupongeza na kusifia. Siasa mbaya, ogopa sana. Alafu kuna mwindi mmoja alisema dini ni kusema Bwana Yesu asifiwe, kwenda kanisani na kurudi.
Aya, na dini ni nini? Subiri.
Usianze kuambia watu mara oh, mara Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo Bwana Yesu asifiwe inakusaidia nini?
Si Bwana asifiwe, Bwana asifiwe.
Aya, akisifiwa Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Ehe. Subiri, subiri.
Asifiwe. Bwana Yesu.
Subiri. Ukishasema Bwana Yesu asifiwe, inazuia wewe kukatwa yale matozo makubwa makubwa
Matozo. Matozo nakatwa.
kwenye umeme au unatumia kibatari?
Tena umeme. Ya, unakata.
Service levy.
Hizo za service levy na leseni hizo na TRA hizo.
Sasa unafiki wa nini wewe ndugu yangu wewe?
Hizo zinaumapo.
Unafiki wa nini sasa?
Hizo zinaumapo, lakini hadi nauli za kwenye bajaji zinaumapo, hadi kwenye mafuta ambavyo yamepanda, hadi vyenye sukari ilikuwa haipo.
Unafiki sio kitu. Acha unafiki. Unasikia? Mimi nilijua ukisema Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe, kuna angalau labda tozo zenu na kodi zenu zinakuwa nafuu. Lakini kumbe yote ni yale yale. Mimi niache niongee. Wewe ubirigi injili sasa. Injili umesema nini?
Injili kusema Bwana Yesu asifiwe.
Alafu nakuwa mnafiki na kusema barabara yetu inahitaji macho ya kiroho.
Sio unafiki, yani unakuwa usemi semi.
Sasa naomba ubiri wewe injili, onyesha mfano kwamba injili inahubiriwa hivi. Hebu kusema Bwana Yesu asifiwe, kinachofuata hapo.
Yani unakuwa usemi mengi.
Wewe ubiri injili, mimi naumia. Sukari na mimi natumia. Sawa eh?
Hadi mimi natumia
Unanunua 1000 mia ngapi? 2000 mia ngapi? 500.
saizi sukari leo 3500 imeshuka hapo.
Imeshuka. Wapi huko?
3500.
Wapi duka gani hilo na mimi nikanunua?
Kabwe pale nimeikuta 3500.
Ya Zambia ile. Ni ya Zambia. Hiyo 3500 ni ya Zambia.
Sukari.
Si hatuna 3500 sukari.
Sukari. Sukari
Haya. Wewe tozo kwenye miamala yako fresh.
zinakatwa.
MB zako. Maana zamani tulikuwa tunanunua hata MB GB moja 1000.
Zimepanda. GB moja ilikuwa 1000 nakumbuka.
Sasa hivi kwako wewe unanunua 1000 au 1200.
3000, elfu
Jamani.
Naumapo.
Njaa mbaya.
Haya, nimekuelewa, nimekuelewa.
Umenielewa nini kwa mfano?
Nimekuelewa ambavyo umesema eti unafiki, nimeshakuelewa, nimeshakusikia. Nimeshakusikia.
Haya, mimi naenda.
Kwetu Isyesye. Isyesye yetu, yani Isyesye, yani naipenda Isyesye. Tunapokaa Isyesye, yani ndipo anatokea mbunge wa mabunge yote.
Hayo ni maneno tunayosema wakati mgumu. Tunajua Mungu tunayemtumikia weza kutuokoa, lakini hata asipotuokoa hatutamkana kwa kuzifuata njia za uovu. Sasa tunapita kwenye giza nene ambalo limetanda mbele yetu, hatuoni njia. Nasi tumeomba kwa uaminifu sana, lakini Mungu amenyamaza, na kila tunalosema limegeuzwa na kuonekana kuwa ni makosa. Ee Mungu, tunakuomba utuangalie sisi watu wako.
Aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Hakuna wa kutusaidia, hakuna wa kubeba huzuni, umebaki Mungu pekee uwezaye kutuokoa. Wanasema mnasema Mungu ashindwi, lakini mbona mnaumwa? Utadhani wasio wema, watu wao ndo hawaumwi. Mungu ashindwi, hata tukifa wote tunaomtumaini, bado atabaki kuwaweza kutuokoa.
Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Hata tukifa wote tunamtumaini, tutarudi kwake. Hakuna mtu utakayekaa milele hapa duniani. Shabikia na furahia maumivu na mateso tunayopitia watu wa Mungu kwa kitambo. Ni kweli tutatangulia, lakini na wewe utafuatia. Kumbuka enzi zile za kale, wakati wa baba zetu wa imani walio sababu ya Biblia kuandikwa, waliteswa, waliumizwa na hata kuuawa. Lakini cha kuumiza ni kwamba hata wale waliowatesa na kuwaua nao wamekufa na majina yao yamesahaulika kabisa. Kama hamna makusudi maovu katika vitu mnasema tunyamazie, kuna shida gani kulazimisha wengine badala ya nyie kuacha uovu? Mkiacha uovu mnaogopa nini tena? Kwa hayo mnasema tunyamazie, mjue tu mna makusudi mabaya. Kwa hayo mnayosema tunyamazie.
Najua huu ndio wakati ulioonywa na Roho kwamba itatokea dhiki ambayo kabla yake haitakuwako. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu. Aweza kutuokoa, aweza kutuokoa, hata asipotuokoa bado atabaki kuwa Mungu.
Hayo ni maneno ya shujaa Mbarikiwa aliyo ya nukuu kwa mashujaa kina Shedraki walioweka msimamo wa kutoisujudu sanamu, walioamrishwa na mfalme ili wainamie. Wote walinama, wakabaki wanaume watatu. Wao wakasema, Mungu wetu haweza kutuokoa. Ni kweli ni kama haonekani, ni kweli ni kama atatuacha, lakini tunaamini Mungu wetu aweza kutuokoa. Na ndivyo ilivyo kwa kizazi cha sasa. Shujaa Mbarikiwa ni kama yuko mwenyewe, mambo yanaharibika, wote wamejificha, eti wamemwachia Mungu, wao wanaendelea kuomba. Wengine wanasema tuko nyuma yako, ila wameinama kwa ile sanamu, wote wamesujudu, ila mwanaume huyu yeye kaweka shingo yake rehani, kama Mungu ataniokoa, hata siponiokoa na muamini.